Sawa baba, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kulifanikisha jambo hili.
Mume wangu, mbona mrithi anaonekana mdhaifu kiasi hiki? Ataweza kuongoza? Taila kabisa huyu.
Mimi nafurahia sana kwa mahusiano yetu namna tunavyoendelea. Nafurahia sana. Naona tuna kipindi kirefu kidogo. Unaonaje?
Hivi huoni kama tunafanya jambo la hatari? Wewe unajua kabisa kwamba mimi ni mchepuko wa mtawala.
Hayo yote nayajua. Na nikwambie tu nikutoe hofu. Mtawala taarifa zake zote mimi ndo ninazo. Tena hapendi hata walinzi wake, mlinzi mkuu pale ajue. Mpaka mkewe hapendi kabisa ajue hizi taarifa zote, hapendi. Lakini mimi zote ninazo na ninazijua. Hebu tujiulize, toka tumeanza mpaka sasa umesikia kuna wasiwasi yoyote?
Huwezi jua, labda kama anachunguza.
Yule hana uwezo wa kuchunguza kitu chochote zaidi ya mimi. Mimi ndio mambo yake yote ninayajua, napitia wapi, anachunguza nini, na lazima niambie mimi. Ndio nakwambia.
Sijali. Haya yote yatakwisha. Usilie. Sawa?
De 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 de. De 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 de. De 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 nakulela e. Dede anyoke andikumuto dede. Kuteka iyambamba dede.
Sijui niseme.
Ushaanza.
Hapana, hapana, hapana. Yaani nilikuwa napenda sana kama Mungu atatusaidia tuweze kupata katoto. Tena mtoto huyu kama itakuwa bahati au akili sana hivyo.
Mtoto tena?
Yaani tupate mtoto wa kiume. Hivi ni kwa nini unajua nasema hivi? Nilikuwa natamani tupate mtoto wa kiume ili baadaye tuweze kumpindua, alafu tukaweka katoto ketu pale.
Huoni kama ni hatari?
Hatari kwa
Je, mtawala atakapojua kwamba tuna mtoto sitakuwa hatari zaidi?
Yaani ukiona mpaka mimi nafikia kukuambia haya.
Wenga. Wenga. Wenga.
Abe. Karibu kipenzi cha moyo wangu.
Haya, nimeitika mwito. Unasemaje?
Ninajua mimi mwenyewe nini kinaendelea. Mimi ndio najua.
Wewe naomba ili ombi langu likubaliwe tu tuweze kupata mtoto tena, hasa kama Mungu atapenda tupate wa kiume.
Unaniahidi nini?
Cha kukuahidi mimi, baada ya kuhakikisha kwamba tayari kuzaliwa tu kwa huyo mtoto, na hasa Mungu katujalia wa kiume, mimi na mbinu zangu mimi nazijua za kumpindua kiongozi. Hivyo ndo mimi nakwambia kitu ambacho nakuahidi. Sasa tayari nikishampindua, nikikaa mimi ndo tunamtengenezea huyu mtoto sasa. Hivi wewe kama mimi nitakuwa nimeshikilia kile kiti kimekaa pale, nafasi hiyo akaja akachukua mtoto wetu, manake yeye ndo atakuwa mrithi wangu mimi. Wewe unaonaje wewe ili uishi maisha?
Lakini kama umeongea jambo la maana kama linaniingia ingia vile.
Ndio.
Lakini ngoja na mimi nikafikirie kwanza.
Basi fikiria ili tupate majibu yaliyokamilika.
Kipenzi mtawala, nimefurahi sana kupata wito wangu. Nina jambo muhimu sana nataka nikueleze.
Jambo gani?
Mtawala, mimi.
Ongea, usiogope, ongea.
Kipenzi, mimi na ujauzito wako.
Wa kwangu?
Ndio.
Nimefurahi sana. Lakini iwe siri, asijue mtu mwingine yoyote mpaka atakapozaliwa.
Sawa kipenzi.
Umenielewa?
Ndio.
Somoe.
Ndiyo malkia wangu.
Nataka nikuongezee majukumu. Ukishamaliza kumshughulikia Lineo, kumuogesha, kumpikia, kumnyosha dawa, ameoga. Baada ya hapo nataka uende ukasimamie mapishi jikoni kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Halafu naomba pia uje unikande miguu yangu. Sawa?
Sawa malkia wangu.
Mke wangu, mbona nampangia kazi nyingi hivyo?
Si ndio kazi za wajakazi au?
Hapana, mpunguzie kazi hizo nyingi. Ndio maana nilikwambia mimi, wewe kazi nyingi nikuwekee vijakazi wakusaidie, hutaki. Sasa kazi zote hizo namrundikia mtu mmoja, kwa nini? Mpunguzie kazi hizo.
Sawa mtawala wangu, nimekuelewa.
De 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 de. De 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 de. De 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 nakulela e.
Mtukufu mfalme, Hali imeshakuwa mbaya sana ya hii tawala yako juu ya lile tukio lililotokea.
Najua mdogo wangu ndio ananifanyia njama hizi, ndio anataka kuchukua utawala. Hapana.
Tukufu, huyu Ngomba amedhamiria sana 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 sana.
Na sijui tutafanya nini, kwa sababu hatua aliyofikia sasa ni mbaya, kwa sababu ameshachagua kuwa adui. Kwa kumrudisha tena awe kwetu sisi, sijui tufanye kazi gani ya ziada.
Yaani yote umesababisha wewe kunizalia mlemavu.